اینجا که می‌بینید دقیقاً محل سقوط این بالگردیه که متاسفانه اینجا سقوط کرده. دقیقاً این محل سقوطشه، این خود بالگرده که سقوط.
Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakupeperushia habari pamoja na matukio ya papo kwa hapo yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Tukizidi kuangazia basi ripoti za ajali ya helikopta iliyombeba rais wa Iran Ibrahim Raisi kule Iran. Kulingana na televisheni ya taifa ya Iran inasema kwamba timu za waokoaji zinatajwa kuyafikia mabaki ya helikopta hiyo iliyokuwa imembeba rais wa Iran Ibrahim Raisi pamoja na maafisa wengine. Televisheni hiyo ya taifa ya Iran imeripoti kuwa hakuna dalili ya mtu yoyote aliye hai katika eneo la ajali ya helikopta hiyo iliyombeba Rais Ibrahim Raisi pamoja na hao maafisa wengine. Baada ya kupata helikopta hiyo, hapakuwa na dalili zozote za abiria wa helikopta kuwa hai hadi sasa, imeongeza ripoti hiyo. Naye mkuu wa shirika la Hilali Nyekundu la Iran, Pirhossein Kolivand, amesema kuwa helikopta hiyo imepatikana na kwamba timu za uokoaji zilikuwa zikisogea karibu na eneo la ajali. Kolivand aliongeza kuwa hali haikuwa nzuri. Helikopta hiyo iliyombeba rais ilianguka katika eneo la mbali kaskazini mashariki mwa Iran siku ya Jumapili jioni kutokana na hali mbaya ya hewa. Hali mbaya ya hewa katika eneo hilo inatajwa pia kutatiza shughuli za utafutaji, huku rais akiwa ametoweka kwa zaidi ya saa 12 kufikia mapema Jumatatu ya leo. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kwamba waliokuwa safarini na rais katika helikopta hiyo ni waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amiri Abdollahian, gavana wa jimbo la Azerbaijan Mashariki Malek Rahmat, pamoja na abiria wengine kadhaa. Taarifa za awali kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Iran, helikopta hiyo ilipata ajali karibu na eneo la Jolfa ambalo liko zaidi ya kilomita 600 kutoka mji mkuu wa Iran Teheran na karibu na mpaka na Azerbaijan. Nchi kadhaa zikiwemo Urusi pamoja na Uturuki zilitoa msaada katika operesheni ya uokoaji, huku ndege isiyo na rubani ya Uturuki pia ikiruka katika anga ya Iran kusaidia shughuli ya utafutaji. Naye kiongozi wa juu kabisa wa Iran Ayatollah Ali Khamenei aliwatolea mwito wa Iran kumwombea rais pamoja na maafisa wengine. Rais aliapishwa kama rais mpya wa Iran mnamo Agosti mwaka 2021. Alishinda uchaguzi wa urais mwezi Juni na chini ya asilimia 62 ya kura kama mgombea mkuu wa vyama vya siasa kali na anayependwa zaidi nchini Iran. Rais alizaliwa mwaka wa 1960 huko Mashhad, kaskazini mashariki mwa Iran, ambapo rais huyo anazingatiwa kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya mfumo wa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Rais pia anadumisha uhusiano wa karibu na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Kwa mujibu wa katiba, rais ni kiongozi nambari 2 nchini Iran, akimfuata Khamenei aliye mkuu wa nchi na pia ndiye mwenye uamuzi wa mwisho katika masuala yote ya kimkakati. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi kila kinachojiri kutokea kila kona ya dunia.